Aisee, kwema.
Kwema shehe wangu.
Kwema kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Tupo katika Ijumaa, Ijumaa muhimu sana. Ijumaa ambayo tunaiombea ipite kwa salama, twende tukashuhudie mchezo mkubwa katika bara la Afrika, mchezo wa Simba na Yanga. Ni mchezo pekee ambaye unakwenda kukutanisha wachezaji bora katika bara la Afrika. Wapo kina Pacome, wapo kina Chama. Tunakwenda kupima mezani Chama na Pacome nani bora. Ni mechi moja atakwenda kuamua huu mchezo. Lakini kuna mambo mengi ambayo yanaongelewa zaidi ya huu mchezo. Tunaona kuna timu kama vile imegoma. Kuna timu kama mashabiki wake wamegoma kwenda uwanjani. Tuwaambie mashabiki wa Simba, tunawasikia kelele zenu. Tunasikia kejeli zenu, matusi yenu tunawasikia kwa viongozi wenu. Lakini tuwaambie mashabiki wa Simba, mnatumia njia sio sahihi kufikisha ujumbe. Hauwezi mwanachama mashabiki kwenda kumtukana kiongozi wako. Kuna njia za kufuata. Sisi kama wapinzani wenu tumeamua kukaa na bodi ya ligi pamoja na vilabu vyote ambavyo havijacheza na Simba raundi ya pili. Tumekaa tumeona ni namna gani ya kwenda kuisaidia klabu ya Simba. Na hakuna mtu yoyote kwenda kuisaidia klabu ya Simba zaidi ya Yanga.
Una maana gani hapo unakosema uende kuisaidia Simba?
Vizuri sana. Yanga ndio ina nafasi pekee ya kwenda kuwafukuza viongozi wa Simba. Hakuna klabu yoyote, hakuna shabiki yoyote wa Simba ambaye anaweza akatumia nguvu kumfukuza kiongozi wake. Sio kwa matusi, sio kwa nguvu. Sisi pekee ndo tuna nafasi hiyo na dhamana hiyo. Na ukitaka kuchukua hili na kurudisha miaka mitatu nyuma, mechi ya ngao ya hisani ya Simba na Yanga, CCM Kirumba, Faisal anafunga goli. Mechi beauty beauty, unakumbuka vizuri.
Beauty beauty.
Mechi ilisha bao 1-0. Kesho yake Didier Gomes kafukuzwa. Uongo kweli?
Kweli.
Mpe Kisugu ajibu, ni uongo kweli?
Uongo kweli?
Ajibu hivyo, yeye hataki kuongea.
Eh.
Na kama hiyo haitoshi, mchezo wa ngao ya jamii, msimu wa pili wa Fiston Kalala Mayele. Mayele anafunga goli 2 pale. Mechi inaisha 2-1. Goli lao lilifungwa na Sako. Tuna kumbukumbu nzuri sana. Kesho yake Zoran Maki anafukuzwa kazi. Uongo ukweli?
Uongo kweli? Eh.
Atajibu.
Eh.
Kama hiyo haitoshi, tumecheza mechi ya nani ya ligi kuu raundi ya kwanza msimu huu 23-24. Matokeo hapa kila mmoja anajua. Mechi ilimalizika kwa 5-1. Yanga ikifanikiwa kupata ushindi wa mabao 5 Simba kwa 1. Kesho yake taarifa kwa umma ilitoka. Aliyekuwa kocha wetu Robertinho amefukuzwa kazi. Uongo kweli? Hilo jibu mwandishi, uongo kweli?
Kweli.
Kwa hapo unapata picha kwamba sisi ndo tumepewa dhamana kuwafukuza viongozi wa Simba. Kwa hiyo tuwaambie mashabiki wa Simba.
Kwa maana yake kwa historia hiyo katika mechi ya Jumamosi maana yake Benchika.
Tumewaambia kutokana sisi hao ni watani zetu. Sisi ni sawa sana mwanaume kwa mwanamke. Mwanamke ametoka kwenye ubavu wa mwanaume. Kwenye vitabu vya dini ndugu yangu Kisugu anajua elimu hiyo anayo. Simba tumemtoa huku kwenye ubavu wetu wa kushoto. Kwa hiyo tuna namna kuwasaidia. Kama wana shida, kama wana matatizo, watuandikie barua.
Kwa hiyo inakotokea Simba kwamba wanapata shida, wanapata matatizo, nyinyi mnaumizwa na matatizo yao.
Sisi tunaumizwa sana. Na ukikumbuka 1998 sisi ndo tulobeba dhamana kumbakisha Simba ligi kuu NBC. Simba akishika nafasi ya 20 katika ligi ya Muungano.
Wao mlimwachia.
Bwana, mimi nawaambia mashabiki wa Simba, hiyo ni dhamana yetu.
Ah, Dosa mlimwachia? Maana mlipanga matokeo.
Hakuna shabiki wala kiongozi yoyote anaweza kumtoa kiongozi wa Simba kwenye utawala. Dhamana hiyo tumepewa sisi. Niwaambie mashabiki pamoja na viongozi ambao mnaona kina Mangungu watendi haki, mtuandikie barua rasmi. Sisi dhamana hiyo ya kuibeba tunayo, na tutaenda kuhakikisha siku ya kesho Mungu akijalia tutakwenda kuwafukuza viongozi yoyote ambaye hamumtaki.
Mtawafukuza kwa staili gani sasa?
Sisi tunawafukuza kwa kipigo, tutumii nguvu.
Si mliwapiga 5, mbona wameendelea kuwepo?
Robertinho aliondoka, nimekukumbusha. Robertinho aliondoka kupitia mechi ya 5. Kwa hiyo kama itakuwa kuna mtu amtaki Mangungu, kama itakuwa kuna mtu amtaki Try Again au Mo, watu andikie barua, sisi tuko tayari kuwasaidia.
Ndio.
Huyu ni kijana wetu, ni mtoto wetu.
Ndio.
Hana namna nyingine yoyote ya kudumu katika ligi ya NBC kama sio dhamana yetu sisi. Sisi tupo tayari kumsaidia kwa namna yoyote ile.
Ndio. Mnaonekana mnajiamini sana. Mimi nataka nijue kwa nini, kitu gani ambacho kinawafanya kujiamini zaidi kuelekea katika huo mchezo.
Sisi licha ya kwamba tunajiamini vilivyo, lakini pia tunatambua ubora wa Simba. Tunajua historia ya Simba.
Tunakwenda kucheza na timu pekee ambao katika nchi ya Tanzania imekwenda kucheza mashindano ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Hakuna. Kwa tunajua ubora wa Simba, lakini sisi tunajiamini kwa mambo mawili: uongozi, benchi la ufundi na wachezaji. Wachezaji tuliokuwa nao, yani itokee tu kadari ya Mwenyezi Mungu, lakini kikosi cha Simba hakina namna yote ya kwenda kubatwa na wachezaji wa Yanga. Na ndio maana tunajiamini. Sisi hatujiamini kwa kelele kama wenzetu wa kusema wao ni wakubwa, wao sijui nini, alafu mwisho wa siku matokeo yanakuwa sivyo ambao wanavyojinasibu. Sisi tukisema ni wakubwa, tukisema tunaweza, tunaweza kwa maana. Niwaambie mashabiki na wanachama wa Yanga, licha kwamba tunakwenda kutengeneza heshima katika huu mchezo, lakini tunataka kwenda kumfanya Simba kama bridge. Tunataka kumfanya Simba kama bridge kwenda kuchukua ubingwa wa NBC 23-24. Hakuna namna nyingine yoyote ya sisi kwenda kuchukua ubingwa bila kumfunga Simba.
Kwa maana yake mkimfunga mmerahisisha safari ya kwenda kuchukua ubingwa.
Tutakuwa tuna 70% ya kwenda kuchukua ubingwa wa ligi NBC. Kwa hiyo tuambie mashabiki, ni wakati wenu kwenda kushuhudia mnyama akifa mara mbili, kwa sababu kuna kelele sana zinapigwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna timu haifungwi mara mbili, dabi haifungwi mtu mara mbili. Lakini hizi kelele za kihistoria sisi tumezichoka. Sisi tunataka kwenda kuvunja utepe, kwenda kumfunga Simba mara mbili, watafute namna gani au slogan nyingine kwenda kuzungumza. Nimemsikia mtu wangu mmoja wa Simba anasema mchezo wa Jumamosi watakwenda kutumia kama operation toa bango safisha jiji. Nimemsikia ndugu yangu huyo, lakini sisi tunamwambia sisi kuweka mabango ni tamaduni zetu. Mabango hatuna dogo.
Hamna dogo.
Mabango yamekaa katika mikoa michache. Kuna mikoa kama sisi waratibu wa matawi tumeambiwa kuna mikoa haijafika mabango. Tutakwenda kutumia mchezo huu pia kwenda kueneza mabango katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuambie tu mashabiki wa Yanga, njoni uwanjani. Mzunguko shilingi 5,000, huko kwengine mnajua. Lakini twendeni kwenye mzunguko ambao tutakwenda kupata.
Mzee Masatu amesema muda wote mnaweza mkatangaza bure.
Ni maoni yake. Ni maoni yake. Lakini sisi kama Yanga tunajijua utaratibu wetu. Sisi hatuna dogo. Sisi hatuna jambo dogo. Tukisema bure tutasema bure na hatufichi.
Ndio.
Tukitaka kusema bure tutasema bure. Lakini safari hii tumeamua kwenda kuweka mzunguko shilingi 5,000. Kwa maana tunataka kuweka mpangilio uliokuwa sawa ili mashabiki wafurahie namna gani mnyama anaenda kufa katika dimba la Benjamin Mkapa.
Ndio. Ukitazama kiwango cha nyota wenu kwa maana kuanzia Stephane Aziz Ki hasa katika idara ya kiungo cha ushambuliaji mpaka ushambuliaji wameonekana kuwa katika kiwango bora sana. Stephane Aziz Ki magoli 14 na assist zake kama 7, lakini ukiangalia wakina Max Nzengeli, Mudathir Yahya Abbas, na ukiangalia defense ya Simba namna katika kila michezo ambayo hivi karibuni wameruhusu bao. Hata ikitokea wanashinda lakini lazima wataruhusu bao. Unadhani wanaweza kuwazuia kwa maana nyinyi msitoke na matokeo ya ushindi katika mchezo huo ukiangalia takwimu za washambuliaji wenu?
Sina kumbukumbu Simba ameshinda lini katika mwezi huu wa 3 na wa 4. Sina kumbukumbu hiyo. Lakini ukimzungumzia Stephane Aziz Ki, unamzungumzia top scorer wa NBC. Kama Mamelodi Sundowns wanamuogopa Stephane Aziz, who is Simba? Simba ni nani? Simba wenyewe wanajua wanakwenda kuingia huu mchezo wakiangalia kwamba jamaa wana Stephane Aziz, wana kina Pacome, wana kina Mudathir, ambao kila mchezaji wa Yanga zaidi ya 5 mpaka 6 ana average ya kufunga bao 8. Wewe mwenyewe mwandishi unapata picha, unakwenda kucheza na timu ya namna gani? Unakwenda kucheza na timu ambayo mchezaji pekee hajafunga kwenye mashindano ni goalkeeper. Na ikiwezekana tutamwomba Diarra kama kuna namna yote ya kufunga afunge kwenye mchezo. Tunataka kila mchezaji akimaliza ligi NBC awe amefunga angalau goli moja. Na hii ndio nafasi. Tuna wachezaji bora, tuna benchi bora la ufundi na tuna viongozi bora. For sure kabisa tunakwenda kumfunga mnyama siku ya Jumapili kesho.
Ndio. Mimi kinachonichanganya mara nyingi wanasema kwenye dabi bwana, hata ikitokea timu moja inakuwa bora, nyingine ikaonekana kwamba mnyonge, lakini unaweza ukashangaa kwenye mchezo huu anaondoka na matokeo ya ushindi. Hii haiogopeshi historia hiyo kuona kwamba Simba mnamchukulia kama underdog, lakini katika mchezo huu anaweza kupata labda matokeo ya ushindi?
Of course dabi haitabiriki. Ikizungumzwa dabi inazungumzwa ni mchezo mkubwa. Lakini hakuna kitu chochote kinachoamua mchezo zaidi ya kuwa na class bora ya wachezaji. Mimi ninavyoelewa dabi ya Uingereza Liverpool na Everton.
Hivi kwa namna Everton ilivyo na Liverpool ilivyo, wewe unakwenda kumwambia Everton anashinda? Brother, ukiwa na wachezaji bora lazima uwe na kipaumbele cha kwenda kushinda huu mchezo. Achana na hizi historia zinazozungumzwa hizi kwamba mtu afungwi mara mbili, kwamba timu moja ikiwa dhaifu hii ndio inapata matokeo. Na sisi hatujasema Simba ni dhaifu. Nimekukumbusha nyuma, Simba ndio timu pekee ambayo imekwenda kucheza robo final ligi ya mabingwa barani Afrika kutoka nchi ya Tanzania. Hiyo ni timu dhaifu?
Kwa mnakutana mabingwa hapa, wote mmetoka robo finali.
Tunakutana na timu ambayo imecheza robo finali alafu anaenda kucheza na bingwa NBC. Sasa kwa hiyo haya maneno mwisho wake kesho, kwamba timu ikiwa dhaifu ndio inoshinda.
Ndio.
Kwamba timu ikiwa vizuri inafungwa, mwisho kesho.
Wanasema bwana usimkatie mtu tamaa. Simba mbele kule wana Koblan, wana Jobe. Kesho uweza wanasema watu ndo wakawa ndo mwanzo wao mzuri.
Jobe ndo Haaland wao?
Sina uhakika, Kisugu atusaidie.
Kaka, Jobe ndo Haaland wenu?
No comment.
Fred Michael.
Hatari sana. Hatuwakati tamaa. Ni wachezaji wazuri na wachezaji hao ndio wamekwenda kupeleka Simba robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunawaheshimu. Lakini sisi tunatumia ubora wetu kwenda kumwadhibu Simba. Hatudharau wachezaji wao, hatudharau mashabiki wao, wala hatudharau uongozi wao. Sisi tutatumia kikosi chetu na ubora wetu kwenda kumwadhibu Simba. Hakuna jingine zaidi ya hiyo. Ndio.
Cha mwisho cha kumalizia, kitu gani ambacho unaweza kuambia pale mashabiki wa Young Africans lakini na mashabiki wa Simba ambao wamegomea hapo kama Kisugu?
Mashabiki wa Simba sisi tunaendelea kuwarudia kuwahubiria. Nyinyi hamuna uwezo wa kuwafukuza kazi viongozi wenu. Ili viongozi wenu wafukuzwe kazi, andikeni barua. Sisi tupo tayari kuipokea na tutaona ni namna gani ya kuwasaidia mashabiki wa Simba. Nimemsikia rafiki yangu mmoja katika kijiwe fulani. Nimesikia katika kijiwe kimoja anasema kama tukifungwa na Yanga viongozi hawatoki kwenye hiyo mechi. Brother, jeshi liko makini sana. Na tunawapa angalizo mashabiki wa Simba. Ndugu yangu, kama upo kwenye ule mkumbo wa vurugu achana nao. Serikali iko makini sana. Serikali iko makini sana chini ya Muliro. Usije ukaona watu wamevaa jezi
Unazungumza na kijana wako.
Mwalimu wangu huyu. Mwalimu wangu. Usije ukaona watu wamevaa jezi za wananchi ukajua pia ni raia wa kawaida. Kaka, kutakuwa na kazi kubwa hiyo siku. Jiangalia ni mashabiki wa Simba. Pengine polisi wakawa wengi zaidi ya mashabiki. Kwa hiyo niwaambie wanachama wa Yanga, tunakwenda kuandika historia nyingine ambayo inasemekana kuna timu haija kufungwa mechi mbili mfululizo. This our time kwenda kumfunga Simba mara mbili mfululizo. Njoni uwanjani. Kiingilio mzunguko shilingi 5,000. Viongozi wanafanya kazi kubwa sana kuhamasisha kwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Na tunaona mpaka sasa tuna asilimia chache sana kwenda kujaza uwanja. Kwa hiyo nitoe rai, nitoe wito kwa mashabiki wote wa Yanga popote mlipo. Njooni uwanjani muje kupata ladha ya mpira ambao unaenda kucheza katika dimba la Benjamin Mkapa.
Kwa kumalizia Kisugu, neno la mwisho.
Kubwa kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tuko salama.
Kazungumza sasa.
Tuna afya njema. Ndugu yangu Dosa ameongea vizuri sana, lakini alichonifurahisha, Dosa amekiri mbele ya mike, amesema mimi ni mwalimu wake. Maana mwalimu anajua kuliko nani? Mwanafunzi.
Bingwa
Kwa hiyo kaongea muda mrefu maneno mengi, kama kakiri mimi mwalimu wake, na namwambia kwamba yote kama ingekuwa mtihani wa kusahisha ameferi.
Kwa nini?
Mmoja anasema sisi ndio wa kwanza kusababisha watu wafukuzwe 1912. Wazee wanavua kofia huku kwenye mpira ilikuwa bado. Asalamu alaykum.
1900? Hapo kidogo. Umekosea baba hapo. 112.
Amesema mwake, hizi ndo akili, lakini tulishawahi kuambia moja ya tatizo na changamoto ya mashabiki wa Simba ni kwenda kumpa dhamana Kisugu kuwa msemaji wao.
Kichwa cha moto.
Kichwa cha moto.
Lakini kitapoa.
Yaani anakwenda kudanganya umma kwamba 19 62 12. Yaani hapa anakwenda kuongopea mbele ya waandishi wa habari kwamba 19 12 yeye hajazaliwa wala ligi hiyo haijazaliwa.
Bwana Kisugu.
Naam.
Umesikia hapa anasema 1912.
Yanga kafungwa goli 5 mwaka gani na Simba?
Mwaka 2012. Unataka kusema nini?
Naam. 2012.
12.
Nani alifukuzwa?
Hamna mtu alofukuzwa.
Bwana, wanasema ulikuwa haujaja mjini.
Mwaka 2012.